2 years.
2 years.
Yeah.
Watu wa kwenu labda wanamjua,
Eh, wanamjua.
pia wakwao wanakujua.
Eh, wananijua.
Huyu mtoto ni wake.
Eh, ni wake.
So hebu niambie kuli happen aje mpaka
Ya, kuna demu alikuwa anapenda kuja na yeye, then ni mtu anapenda wasichana.
apart from kututafuta sisi ama kuona labda kazi yenye sisi tunafanya, hamjawahi sort mambo, hamjawahi kaa chini ama mkaenda kwa ofisi yoyote?
Time yenye tutakaa chini ni time atakuwa ananipiga, so nikijaribu kumwongelesha ananiambia mi namzuia kufanya mambo yake.
Ngoja kwanza, sikia director, kuna kitu weird hapa hivi. Udem kuna busy na nini? Cheki, tulia kwanza. Ona, tulia ni nini? Tulia nipitie hizi message. Umesema ni nini? Umesema uko loyal.
Yeah.
Haya, na ni nini? Kuna biashara inaendelea hapa yenye sielewi. Tulia kwanza. Ni nini mbaya? Tulia, ni nini? Ni nini sasa? Ah!
Nakudunga, nipe simu yangu.
Sasa kisu ni ya nini?
Nipe simu.
Kisu ni ya nini sasa?
Nipe simu yangu.
Kisu ni ya nini?
Nipe simu yangu.
Bana, director cheki. Sasa kisu ni ya nini? Check, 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 check. So guys, thank you so much for tuning in. This is Western King, na kama dawa, kama kawaida unapata kila kitu kinaendelea sawa, na mkiniona nimefika ground, place ndo sitaki kusema ni wapi, but nimefika location yenye ilifaa tupatane na that lady mwenye alikuwa na mtoto na alikuwa ameniambia tupatane nimpeleke kwa chali yake juu najua mambo inaweza umana. Tuende kwa chali yake tukirekodi, ikuwe kama ni evidence, na in case kukuwe ni hata ni kama ndio huyo amefika. Sasa ko best, nimeamua kufika.
Niko poa. Yeah.
Mimi niko best. Sijui kama tunaweza simamia hapa, naona jua inawaka hii maeneo. Mi niko best. Nimerauka, nimelala aje?
Nimelala poa.
Nimelala poa.
Mm.
Mi nimelala poa pia.
Sawa.
Hebu niambie mtoto umemwacha wapi juu nili expect ukuje na mtoto. Si unaenda kwako?
Eh, mtoto nimemwacha kwa nyumba.
Umemwacha kwa nyumba?
Mm.
Wapi?
Penye nakaa.
Kwenye unakaa.
Mm.
So umesema leo unataka tuende kwa chali yako.
Eh, nimetaka tuende kwake, tuende tuone venye kuko.
Tuende tuone vile kuko.
Mm.
Hata mimi niko ready. Umebeba OB? OB yenye uliandikiwa jana.
Nimeacha kwa nyumba.
Umeacha kwa nyumba.
Mm.
But unajua ni vizuri pia ukitembea nayo sababu inachukuanga cover pia. Director, unaweza songa huku kidogo pia. Unaweza zoom out alafu nini ukaribie tu. So umelala aje wewe?
Mi nimelala poa.
Mm.
Mm.
Umesikia sasa uko best after tumetoka police station ukaona umewekewa cover at least, si ndio?
Eh, niko best.
But mi nataka nikuulize pia maswali before labda tuende kwa chali yako. Unajua kuna ile process sisi huwa tunapitia before tufike hapo.
Mm.
Nikuulize labda uliniambia kwa kituo Smart KE TV, nini ili happen huko? Labda
Nilisaidiana tu kubeba mtoto.
kuna kitu kikubwa kili happen
Mm-mm. Ni kubeba mtoto nilisaidiana juu nilikuwa na pass. Akaniita juu nilipata hadi aje kubeba mtoto, sasa akaniambia nimsaidie kubeba mtoto na hapo ndo nilimsaidia kubeba mtoto.
na ulikuwa unapita na labda alikusanitize ama kulienda aje?
Mm. Yeah, alinisanitize, mimi sikupatikana na makosa yoyote hapo.
Na wewe huyo mtoto ulisema ni wako?
Eh, huu mtoto ni wangu.
Kwa sure?
Mm.
Hiyo ni simu yako?
Yeah, ni simu yangu.
Hebu nisaidie tuone. Umesema mtoto ni wako?
Yeah, mtoto ni wangu.
Hebu ni unlock. Guys, wacha pia niweze kupitia simu yake kwa mara nyingine sababu kuna vile alikuwa amesanitiziwa kwa kituo Smart KE TV, na pia mi ni nani sinaweza pitia, si ndio? Ama hutaki ni unajua saa hii Kenya ni kubwa na iko na mambo mengi.
Mm.
So mnaniruhusu nipitie hii simu yako kwa mara nyingine?
Sawa.
Safi. Umesema huyo chali yako anaitwa nani?
Anaitwa Steve.
Anaitwa Steve.
Yeah.
Umemsave nani hapa?
Namsave tu Steve.
Umemsave Steve.
Mm.
Sawa. Acha nione.
Ulisema unafanya wapi kazi?
Mimi nafanya huko side ya Ngomongo, ni karibu na penye nakaa.
Mm. Ah, na ulisema chali yako hujui kazi anafanya.
Sijajua cha job anafanya. Hajai niambia.
Uko sure na mambo unasema?
Yeah.
Guys, wacha nipitie hizi message kidogo. Umesema umemsave Steve.
Mm.
Mhm. Boss mkuu ni nani? Juu naona kuna mtu umesave boss mkuu hapa.
Ni beshte tu, like ni boss wangu wa kazi penye nafanya kazi. Na ni beshte tena, yeah.
Kwenye unafanya kazi. Unafanya kazi gani wewe?
Tunafanya kwa duka, tunauza manguo, tunauza viatu.
Mm. Nauza nguo na viatu.
Mm.
So huyu boss mkuu umesema ni nani?
Ni boss wangu na kiundani tena ni beshte.
Ah, uko sure?
Mm. Mi niko sure.
Na hizi ni message gani mnachat naye hapa? Sababu naona kuna conversation mko naye hapa.
Hakuna kitu nimechat na yeye, ni boss sasa mi na boss ni nini tutakuwa tunaambiana, hakuna kitu tunachat tukiambiana.
Nisome hizi message. Director, mi I think mi nitapitia hizi message sababu nimeona kuna kitu weird hapa na mi itabidi nimepitia na utaniambia labda ukweli labda juu naona ni kama kuna ukweli unajua yenye mi sijui.
Hakuna kitu mi najua. Mi nilikuja hapa tu mnisaidie, nisaidiwe kulea mtoto. Tena hapo nasema kuna vitu nachat na boss wangu, sasa vitu gani?
Sawa, sinaweza pitia tu kwani?
Haya.
Nipitie. Ah, naona umemtumia boss mkuu. Naona umemtumia hi, amekutumia hi tu. Amekuuliza did you succeed the mission? Umemwambia I didn't. Tulia kwanza. Si umesema ni boss wako?
Yeah, ni boss wangu.
Umemwambia I didn't. Ngoja kwanza. Tulia kwanza nipitie hizi message. Umemwambia I didn't manage the last time but nimemanage this time. Usikii nimepata. Ngoja kwanza. Sikia. Director, kuna kitu weird hapa hivi. Udem kuna busy na nini? Cheki, tulia kwanza. Ona, tulia ni nini? Tulia nipitie hizi message. Umesema ni nini? Umesema uko loyal.
Yeah.
Haya. Na ni nini? Kuna biashara inaendelea hapa yenye sielewi. Guys, umetumia huyu boss, umemwambia I didn't manage the last but this one nimemanage, nimepata one of the boys wenye wanafanya na yeye job na wanafanya hii kazi ya kusema eti wana sanitize kwa street. Tulia kwanza. Wana sanitize kwa street. So nimemu attack na mtoto.
Hapana, acha kusoma hizo message.
Cheki. Huyu mtoto ni wa nani kwanza? Huyu mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wangu.
So mtoto kama ni wako si utulie. Mtoto kama ni wako si utulie basi. Ni nini? Hmm? Nimepata one of the boys wenye wanafanya naye kazi, wenye wanafanya hii story ya kusema eti wanasafisha street. Nimejaribu kumconvince na mtoto ndio ikuwe ni setup. Na ameaccept, hata tunakuja na yeye huko, nimemdanganya wewe ni chali yangu, nataka cheki, tulia kwanza, tulia kwanza.
Hizo message haziko.
Ni nini mbaya? Tulie, ni nini? Ni nini sasa? Ah!
Nakuuliza, nipe simu yangu.
Sasa kisu ni ya nini?
Nipe simu.
Kisu ni ya nini sasa?
Nipe simu yangu.
Kisu ni ya nini?
Nipe simu yangu.
Bana, director cheki. Sasa kisu ni ya nini? Kisu ni ya nini? Ah. Siniachilie sasa nimefanya nini? Nimefanya nini mimi? Director cheki. Ona. Ona cheki. Ona, ni nini mbaya na wewe? Ni nini mbaya na wewe? Mi usiniekelee hiyo kisu, ni nini? Unataka aje? Eh?
Mimi.
Unataka nini?
Ni nyinyi nilikuwa nimetafuta.
Sasa kama unanitafuta kai. Sasa kama wacha ujinga. Sasa mimi nimefanya nini kama ulikuwa unanitafuta?
Ni nyinyi nilikuwa nimetumwa kuwatafuta nyinyi.
Sasa ulikuwa mimi unanitafutia nini? Na mimi ulikuja vizuri ukasema unataka mtoto. Unataka nikusaidie urudiane na nani baba ya mtoto. Acha ujinga. Sasa unanifuatia nini? Mimi nimefanya nini sasa? Unashinda unanifuata na kisu. Mimi wachana na mimi. Director kuja huko. Udemu ako na upuzi bro. Na udemu mimi nilijua tu ni gaidi bro. Na mafans walinikataza hii kitu walai. Sasa mimi kidemu kinachukua kisu kinanibebea kisu, mimi nimefanya nini? Kuna watu wengine si wa kusaidika walai. Guys, thank you so much for tuning in. Unajua cameraman mwenye ananirekodi ni mtoto, so unapata angeweza kunisaidia kuvuruga huyu mtu, na unaona location vile ni free na nimekuwa nimemeet weird location. So thank you so much for tuning in. Mimi nimechukua namba yake, si niko na namba yake. I love to make the follow up sababu hata mnaona sanitization sijafanya vizuri vile inafaa, na kuna some messages naona ni kama hata mtoto si wake, walikuwa wametumia mtoto kama trap, wakuja ni trap. So be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Bye bye.